Wangeweza kufanya hivyo. Na la pili yake ni waombe, pamoja na changamoto tunazoweza kuwa nazo, lakini tusisahau kazi kubwa ya msingi na ya muhimu wanaoifanya askari wetu, hasa jeshi la wananchi. Kulinda mipaka ya nchi sio jambo rahisi, na ndio maana mafunzo yao uko wakati mwingine unaona kabisa. Mtakumbuka wale mliozaliwa zamani kama mzee wangu hapa Ligwanani wetu, kuna nyakati yalifanyika mazoezi hata urushaji wa ndege, na ndege iliteketea kwenye uwanja wetu pale wa Taifa, hasa upande ule wanaocheza kule basket kule, ule uwanja mdogo ule ilikuwa ni sehemu, ilikuwa ni agari la kutengeneza ndege. Maanake kuna askari wanaenda kwenye mazoezi na wanapoteza nini? Hayo ni mazoezi tu. Sasa sio kazi ndogo. Lakini Monduli hapa nadhani mna kambi sio chini ya 6. Maana yake kati ya 4 mpaka 6. Na ndani yake tunaona hata nishani zile za ngazi ya juu kabisa. Majemedali wetu wanavovishwa, rais wetu anakuja kuwavishia wapi? Monduli. Na pale ni mchanganyiko wa mataifa mengi yanayokuwepo kwenye mafunzo. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya kujivunia, na kila wanapotaja wanataja Monduli. Maanake ni heshima pia kwa wilaya yetu. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kama kuna mambo na changamoto zetu tunazimaliza huku kwenye mmenielewa wazee wangu? Mambo yetu tunayamaliza huku. Mambo ya jeshi hayapigi pigi kelele sana. Ukilala unakoroma, unajua kuna mtu yuko kule amekesha. Kisikia huko mambo yamewaka moto. Wewe fikiria sasa hivi kinachoendelea kule Ukraine na Russia kule Gaza, kinachoendelea kule na ndugu zetu. Nafikiri wanaotokeza ni watu gani? Kuna wanaume hapa mkiitwa mjitokeze, mnakataa. Unaweza ukakataa ukamkimbia hata mkeo. Kwa hiyo sio kazi rahisi sana. Na kuna watu wengine wamejiunga na jeshi kwa sababu ya mapenzi yao, hawakuwataarifu wazazi wao. Siku ya siku mtoto anatokea nyumbani ana combat. Vipi? Niliingia. Ilikuwaje? Nani anakuambia uende kule? Mama, mimi napenda. Mzazi roho inakuwa iko juu juu. Mmesikia hapa majuzi kuna askari wengine wa kwetu ndio wanafanya kazi kubwa kulinda amani kwenye ukanda wetu, lakini pia wanaungana na dunia kwenye Umoja wa Mataifa. Na sifa ya jeshi letu ni kubwa sana. Kwa mimi niwaombe ndugu zanguni, yale yanayohusu mambo ya tunayamaliza kwa staili yetu. Mkuu wa wilaya hapa ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, ndani yake anaye askari wa jeshi. Unaye na linki gani? Yuko hapa? Yuko wapi? Ah, okay. Malaki hayo yote tutakaa tuyawekee utaratibu, si ndio? Mimi nipeni yale ya wale raia wale. Wale ndio nataka niwapige spana wale raia. Tunaelewa jamani? Yale yanayosababishwa migogoro na wale raia wenzetu wale. Sasa mimi nimekulia kambini, kwa hiyo najua sisi kule kambini mzee tulikuwa tena kipindi kile jeshi ilikuwa raha sana. Godoro la jeshi, shuka jeshi, blanketi zote zimeandikwa JW. Neti ni jeshi. Alafu kulikuwa na mgao, ilikuwa ni kila Alhamisi au Jumatano nakumbuka. Nyama inakuja na mikate. Alafu tukawa tunatumia ile mustimu ule wa moto ule. Kwa hiyo ukienda hivi madumu yale, kwa hiyo inafika kipindi watu wanalala na koroma jeshi tu, jeshi. Sasa watu wa namna hiyo wanastahili kulindwa, kuheshimika na kuthaminiwa kwa thamani yao. Na ningetamani mkoa wa Arusha, moja ya watu muhimu wa kutambulika, walimu, manesi au madaktari, wanajeshi na vyombo vyao vya ulinzi wa usalama. Hawa tukiona jamani, tuwape heshima zao, si ndio?
Sina maana kwamba sekta zingine hazina maana, la hasha. Lakini kazi zao zinatugusa na kuyagusa maisha yetu moja kwa moja. Baada ya kusema hayo, la pili ambalo la mwisho, mkurugenzi yuko wapi? Haya, chukua microphone hapo. La mwisho kutoka huku ni la mapato. Kuna watumishi 8 wamesepa na milioni 52 za halmashauri kupitia posi. Wako wapi na hatua gani zimechukuliwa?
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Watumishi hao tuliwaita kwenye kikao wiki iliyopita na tuliwapa muda wa kulipa hizo fedha na wamekubali kwamba watalipa, vinginevyo tutawachukulia hatua za kinidhamu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba unipe tu wiki moja ambayo tumekubaliana nayo ili waweze kurejesha fedha hizo. Naomba kuwasilisha.
Mwananchi wa kawaida akichelewa kulipa ushuru au leseni yake, mnafunga duka lake. Kwa nini mwananchi hamumpi muda? Hawa walioiba hela za serikali mnawapa muda.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa taarifa nilizonazo hakuna duka ambalo limefungwa. Tumeendelea kuwapa elimu ya kutumia mfumo wa Tausi.
Nasema hivi, mwananchi wa kawaida huwa hatua mnazichukua papo kwa tena, wengine mnawatumia migambo, wengine mnawatumia polisi. Mwananchi huyo anapata adha na hapewi muda. Hawa waliochukua hela za umma mnawapaje muda?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli wengine wamepitiliza wiki 2 hadi wiki 3, lakini kama tulivyosema, ninaomba nilichukue hili.
Ngoja, mwizi anapewa muda? Basi huku ni sehemu nzuri ya kuiba. Kama hivyo Monduli ni sehemu nzuri ya kuiba. Kama mwizi anapewa muda. Nishatangaza mimi sina msalia mtume. Mwizi, muongo na mzembe ni kula sahani. Yaani hilo wala ta. Na najua wezi wana mtandao mkubwa sana. Wezi mtandao wao sio mdogo. Na unaweza kukuta hao wanaopewa muda wanakula na wakubwa, ambao wakubwa hawawezi kumpenda Makonda kwa sababu anashughulika. Mkurugenzi, narudia tena, wameshachukua hela milioni 52. Ni pesa zilizokuwa zinalipwa na wananchi wakijua zinaenda kwenye mikono salama ili zilete maendeleo. Wamekula hii wiki ya tatu, mnawapaje muda?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba niseme tena kwamba kuna mwingine pia ambaye kesi yake iko polisi na nyingine kesi yake iko TAKUKURU. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa wale ambao walikuwa na fedha nyingi mkononi ndio tulipeleka kesi zao polisi pamoja na TAKUKURU, lakini wale wengine ndio.
Haya, mkurugenzi, swali langu la pili, mtu aliyekuwa anaiba pesa ya wananchi na amecheza na huu mtandao wa posi mpaka anachukua hizo pesa hapeleki, huyo adhabu yake ni kurudisha tu pesa. Si leo ukinikamata sintarudisha, alafu kesho usiponikamata, yani wanaishia kurudisha tu. Mbona hawezi wengine wanafungwa jamani? Yaani utaratibu wenu huku ukikamatwa na, yani tukikukuta tunakwambia urudishe, tusipokukuta, mkurugenzi, naomba majibu, pesa zetu ziko wapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kwa ridhaa yako nilichukue hili ni tukae na vyombo vya dola ambavyo pia tumewapelekea hao wadaiwa ili haraka iwezekanavyo tuweze kuchukua hatua kwa pamoja waweze kulipa fedha hizo.
Okay, hatua za kinidhamu za kiutumishi anapobainika mtu mwizi ni zipi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, taratibu za kiutumishi zipo, lakini wengi wao Mheshimiwa Mwenyekiti ni hao ambao ni wa muda tulioajiri kwa muda. Kwa hiyo hatuhitaji hata
Nimeuliza taratibu.
taratibu. Kuna kuwapa watoe maelezo za kwa nini wasichukuliwe hatua za kinidhamu, kuna kuunda kamati.
Yaani mwizi tena namuuliza kwa nini usichukuliwe hatua za kinidhamu mwizi? Haki ya Mungu hizi sheria hizi.
Akishakuwa mtumishi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, inabidi kuzingatia zile taratibu za kiutumishi.
Kwa akishakuwa mtumishi wizi wake una protocol.
Hapana.
Jamaa, mimi sikujua kama kuna itifaki ya wizi. Yaani wezi wana yani sisi wananchi huku walalahoi kuna utaratibu wetu wa kutushughulikia, na huku wale wataalamu na wasomi wezi nao kuna utaratibu. Na ndio maana sasa ninaanza kuelewa ya kwamba wezi. Haki ya Mungu walai. Mapato ya halmashauri ya Monduli ni shilingi ngapi
Bilioni 2.6 kwa maana ya mapato halisi.
ya ndani?
Mapato halisi ni bilioni 1.8
Na mwaka huu makadirio yenu ni kukusanya kiasi gani?
kwa mwaka huu wa fedha. Kwa ujumla ni bilioni 2.6.
Sasa kama wakusanyaji wenyewe ni wa namna hii, hauoni kama kuna mambo mawili mojawapo yanatokea? Aidha makadirio yanakuwa ni madogo ili wezi wapate, kwa sababu wanaokusanya ndio wanaokuja kutoa mapendekezo makadirio yaweje. Hauoni kama makadirio yanakuwa ni madogo ili wezi wapate nafasi ya kula, au makadirio hayafikiwi kwa sababu kuna watu wanaingiza mfukoni?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa upande wa kupanga bajeti ni sisi halmashauri wenyewe ndo tunapanga kulingana na vyanzo vya mapato tulivyonavyo, lakini ni kwa ndio.
Mheshimiwa Mkurugenzi, chanzo hakitoki hewani. Unajua nyinyi mimi watendaji mnajisahau. Mimi nimeanza kazi nikiwa mkuu wa wilaya. Kwa hata mfumo wa ukusanyaji wa mapato na ujua. Lakini kwa bahati mbaya yenu mimi nimesoma pia. Kwa najua hata chanzo cha mapato na namna ya kuidentify vyanzo, nani anaenda kutafuta. Kwa sababu kila idara sina utaratibu wake. Afu ndio unakuja kuleta, kwani makadirio yanatoka hewani?
Hapana.
Si hao wanaokwenda site ndio wakwambia.
Ndio mkuu.